Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomary. Na wiki hii hapa Marekani, Marekani mweusi aliyeuawa mikononi mwa polisi George Floyd alizikwa huko Houston, Texas, na baada ya maandamano ya karibu wiki mbili nzima kutokana na kifo chake, imepelekea kuimarishwa wito wa mageuzi ya kijamii kote nchini, na mji wa Minneapolis ambapo ndipo Floyd aliuawa umekuwa ndio kitovu cha mabadiliko hayo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
I want justice for my brother, my big brother, everybody.
Ujumbe na maua pale mahali Floyd alipouawa zaidi ya wiki 3 zilizopita umepanuka na kuwa eneo la makumbusho. Mahali hapo inaleta pamoja hisia za watu wa hali ya juu katika kile ambacho kwa sasa kimekuwa kama sehemu takatifu, ni ukumbusho wenye nguvu juu ya matukio ya kutisha ambayo yalifanyika katika mji huo. Baada ya maziko ya Floyd wiki hii, watu wamekuwa wakikumbuka matokeo mengine kama hayo katika kipindi hiki na kutangaza mageuzi ya polisi na mahakama kufanyika. Ingawa lengo la hivi sasa la wengi ni kutaka kuona haki inatendeka kwa ajili ya mauaji ya Floyd, lakini malengo ya muda mrefu ni kuona mageuzi katika mfumo wa polisi na mahakama hapa nchini. Miongoni mwa mapendekezo ya mageuzi ya polisi ni kuondoa ufadhili kwa jeshi hilo na kutumia fedha hizo kwa taasisi zingine za kijamii ambazo zinaweza kusaidia raia wa kipato cha chini wa miji mbalimbali. Kuna pendekezo pia la kuvunja kabisa idara ya polisi na kujenga jeshi la polisi linalozingatia jamii. Pendekezo hilo linapata uungwaji mkono na madiwani wa jiji la Minneapolis, lakini kupingwa na meya. Kwa upande mwingine, kamati ya sheria ya baraza la wawakilishi inajiandaa kupeleka pendekezo bungeni lenye lengo la kupambana na matumizi ya nguvu ya polisi na ubaguzi wa rangi ifikapo Julai 4, na inatarajiwa kusikiliza majadiliano zaidi wiki ijayo kuandaa azimio kwa ajili ya bunge zima kupigia kura. Wabunge wa Seneti na baraza la wawakilishi wamependekeza mabadiliko makubwa ya usimamizi na taratibu za polisi, ikiwa ni juhudi za kujibu matakwa ya maandamano ya watu wanaopinga kifo cha Marekani mweusi mikononi mwa polisi. Mbunge wa chama cha Democrat Karen Bass alitangaza mapendekezo hayo baada ya wabunge wa chama cha Democrat kupiga goti kwa heshima ya George Floyd huko bungeni wiki hii.
Justice in Policing Act establishes a bold, transformative vision of policing in America.
Sheria hiyo na sera zinaimarisha nguvu za mabadiliko ya mtazamo wa sera za polisi Marekani.
Never again should the world be subjected to witnessing what we saw on the streets in Minneapolis, the slow murder of an individual by a uniformed police officer.
Isitokee tena dunia kushuhudia kitu tulichokiona kwenye mitaa ya Minnesota, mauaji ya taratibu ya mtu yaliyofanywa na askari aliyevaa sare za polisi.
The world is witnessing the birth of a new movement in our country. This movement has now spread to many nations around the world, with thousands marching to register their horror at hearing the cry, "I can't breathe."
Dunia inashuhudia kuzaliwa upya kwa harakati mpya nchini kwetu. Harakati hizi zimeenea katika nchi nyingine huku maelfu wakiandamana kukumbuka kilio, "Siwezi kupumua."
People marching to demand not just change, but transformation.
Hapa mjini Washington DC, halmashauri ya mji imeunga mkono kwa kiasi kikubwa muswada wa dharura wa marekebisho ya polisi, ikiwa ni pamoja na kuhitaji kutolewa kwa haraka picha zilizopigwa kutoka kwenye kamera wanaobeba polisi mwilini zikionyesha mambo yanayotendeka, kuzuia kuajiri maafisa wenye historia ya tabia mbaya na kupiga marufuku polisi kutumia nguvu hadi hata kusababisha mauti wanapomkamata mtu. Mswada huo pia unapiga marufuku idara ya polisi kununua vifaa vinavyofanana na vile vya kijeshi kutoka serikali kuu. Mjumbe wa halmashauri Charles Allen alitoa pendekezo la mswada huo wiki iliyopita wakati kuna maandamano makubwa hapa DC na kote, kwa mujibu wa kilio cha uwajibikaji zaidi wa polisi na mageuzi ya polisi kumuua George Floyd huko Minneapolis. Wakati huo huo, wabunge wa mjini New York wametupilia mbali sheria ya zamani ambayo inaruhusu kuhifadhiwa kwa usiri rekodi za kinidhamu za maafisa wa polisi, hatua iliyochochewa na ghasia za kitaifa kutokana na kifo cha George Floyd. Mjadala ni mkubwa na ni mgumu, lakini wachambuzi wanaamini kwamba kuna matumaini ya kuwepo mageuzi katika suala la ubaguzi wa rangi hapa Marekani kufuatia maandamano ya wiki 3. Kufikia hapo tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomary. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.